Hatukuweza kufundisha kwa sababu Roho Mtakatifu alituelekeza kwa njia nyingine, na tukakubaliana na yeye na tukatamka kile ambacho aliweka. Na leo nataka niendelee na hiyo mafundisho, na siku ya Jumapili nitaendelea kama hataleta mengine. Kileta mengine tunakubaliana na yeye, tunafanya vile ambavyo amekusudia. Wale ambao tumekuwa pamoja na wao tulisema ya kwamba tutaweza kujifundisha mambo ambayo yanaweza kutusaidia kuepukana na kupagawa na mapepo, kuepukana na nguvu za giza. Na tulisema hivi, tukasema tunafanya hayo kwa sababu hapa kwa hii kanisa, hii ni kanisa ya kiroho, na kanisa ya kiroho inapigana vita vya kiroho. Tunapigana vita vya kiroho kulingana na maandiko yaliyo katika Waefeso kifungu cha 6. Tunapigana vita vya kiroho, na kwa sababu tunapigana vita vya kiroho ni lazima tukaelewe silaha za adui ama ile njia adui anapitia. Ukijua njia ile ambayo adui anapitia, ushamshinda vita, kwa sababu unaweza kuweka mitego ambao itaweza kukusaidia kupigana vita na kupata ushindi. Na kwa sababu ya hiyo, naamini ya kwamba tukijua zile njia adui anapitia kuingia katika maisha yetu na kutafuta nafasi ya kuishi ndani yetu, adui kuishi ndani yetu, basi tunakuwa tumepata ushindi mkubwa katika kila jambo ambalo tunafanya ama katika maisha yetu ya kiroho. Maandiko inasema miili yetu, miili hii ambao Bwana alitupatia wakati alituumba na tukaja tukaokoka, maandiko inasema ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni nyumba ya Yesu Kristo kukaa ndani yetu. Alisema tukisikia neno lake na kuitii, yeye atakuja akae ndani yetu, akae ndani yetu, akae ndani yako, akae ndani yetu, akae ndani yetu, akiwa ndani hapa kwa hiyo tumbo lako, hiyo kwa hiyo mwili wako, anakaa ndani yako. Asubuhi ya leo nikiomba, nilikwenda kutafakari kidogo nikiomba, nikasema kweli wewe Mungu wetu ni wa ajabu. Huu mwili wangu ni mdogo, mwili wangu ni mdogo, na imagine ukiwa mdogo namna hiyo, Mungu Baba anakaa ndani, Roho Mtakatifu anakaa ndani, Yesu Kristo anakaa ndani, na pia pepo anataka kukaa ndani. Hiyo ndio kitu ambacho tunakataza kabisa, ya kwamba hana nafasi katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nuru haiambatani na giza, haziwezi kuwa mahali pamoja. Lakini pepo ama shetani huwa anafanya vyovyote aingie na akae ndani ya mili hasa ya wapendwa. Kwa sababu gani? Akiwa hapo nuru haitaingia, giza ndio itatawala. Yule aliye ndani ndiye anatawala. Kwa hivyo ukijua ile njia ambayo anapitia, unaweza kumpa nafasi, kwa sababu sisi ndio tunampatia nafasi. Akiingia ndani, basi anakuwa sasa wale wengine watatu wamefungia nje, hawezi kuingia na kupata nafasi katika maisha yako, na kunakuwa na shida mingi katika maisha yako. Somo ambalo tulisoma, nataka tusome tena hapo katika Hosea 4:6, nataka nisome kwa ajili ya wale wageni ambao hawakuweko. Hosea kifungu cha 4 mstari wa 6 inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Na hapo sehemu ile nyingine tulisoma Yohana 10:10, John chapter 10 verse 10 inasema hivi, inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao teletele.
Hivyo ndivyo ambavyo maandiko inasema, na tunaruhusu maadui katika maisha yetu ambao ni mapepo, kwa sababu ya kukosa kuelewa ni njia gani ambao tumefungua ama ni njia gani ambayo tunaweza kufungua na ikaleta shida katika maisha yetu. Na wale ambao wamekuwa katika mafundisho haya, tumeweza kutaja mapepo ni nini. Ni maroho ambao haina mwili, lakini utamani sana na upenda sana, na operesheni zao wanafanya wakiwa katika mwili, iwe ni mwili wa mwanadamu, iwe ni mwili wa wanyama. Unaweza kuona mapaka na ilipaka likakuangalia, ama lijibwa lidogi likakuangalia, ukajua hii si kawaida. Kuna siku moja kule Syokimau niliona dogi imetoka mbali, ilitoka mbali sana, ikatoka mbali kabisa, hata si ng'ambo ya barabara, ndani kabisa, ikatoka ikibweka vibaya sana, na ikakuja inakuja kabisa, ikaja inakuja mahali nilikuwa nikipita tu barabarani inakuja. Na majibu ya town hayana vita, kwa sababu yanakaa tu huko ya kirandaranda. Na nikahisi ndani ya moyo wangu sio jibu la kawaida, nikaanza kulikemea, nikaanza kukemea, na ikija kufika barabarani ivuke, ikawa haiwezi kuvuka. Kwa sababu gani? Nilielewa ya kwamba si ya kawaida, kuna kitu kiko ndani yake, kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Huko katika sehemu hizi zetu kuna madogi tulikuwa tunasema huyo akikuuma hautapona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ako na kichaa. Tunasema ako na kichaa na anaweza kukuuma, anauma tu, si kichaa. Kichaa ni mapepo, ako na mapepo, na kule kuja kuuma mtu ana deposit, anaachilia mapepo katika huyo mtu, na basi anaweza kuchukua na kichaa ama shida ikawa ni mingi. Kwa hivyo yanakaa katika miili ya watu. Kumbuka yule mtu ambaye Yesu alienda ng'ambo ile nyingine, akaenda akamtoa legion ya mapepo yakaingia kwa nguruwe. Yanapenda kukaa kwa mili kwa sababu hayana mili, wanapenda kukaa katika mili. Wafanye operesheni zao, wasukume watu wawaingize kwenye shida. Na wale ambao tumekuwa hapa kwa mafundisho, nimefundisha mambo mawili ambao ni milango ambao adui anapata na anaingia katika maisha yetu. Jambo la kwanza ambao nilitaja ni direct willful sin, ama dhambi ambao wewe mwenyewe umeiruhusu katika maisha yako, ukiwa unajua kwa kweli unatenda dhambi, unatenda leo na kesho unatenda, na kesho kutwa unatenda, na unaendelea na kutenda. Yaani kitu ambacho wewe mwenyewe unatenda, unajua ni vibaya, unajua ni chukizo mbele za Mungu, unajua haistahili, lakini unatenda na unatenda na unatenda. Sasa hiyo kule kutenda na kutenda, unafungua mlango wa adui kupata nafasi na kuingia katika maisha yako na kuanza kutawala. Jambo lingine ambayo inafungua milango ambayo tulilinayo ni mambo ya occult ama uchawi, yaani kwenda kuinamia miungu mingine, kwenda kufanyiwa ramli, kwenda kuangaliwa, kualika mganga ama mchawi kwako kuja kufunga nyumba yako, kwenda kuenikwaya kwa wachawi, kwenda kuenikwaya kwa waganga, kujiunganisha na mambo ya kiuchawi, kujiunganisha na mambo ya kiuganga, kujiunganisha na vitu ambavyo kwa kweli ni vitu ambavyo mwelekeo wake na mizizi yake na njia zake ni mambo ya giza, ni mambo ya giza. Mungu hayuko ndani. Ukijihusisha na mambo kama hayo, unafungua mlango, unafungua mlango wa adui aje aingie, aje aingie. Unaweza kupona. Kuna mambo unaweza kufanya, sio kila siku ambao mlango wako ukilala ukiwa wazi adui wanakuja, lakini ukiwa na mazoea ya kutofunga nyumba yako, siku moja utatembelewa. Na ndivyo mambo inafanyika katika ulimwengu wa kiroho.
Shetani anaweza kuwa yuko kila mahali, anaweza kuwa hayuko kila mahali, lakini ripoti ya mlango ulio wazi itamfikia tu, na mlango huo ulio wazi anakuja anapenya na anakuja anaingia. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatafuta nyumba ya kuishi, anatafuta nyumba. Naomba Mungu akusaidie usiwe ni nyumba ya pepo ama ya shetani. Jambo la tatu ambao ni mlango ambao tunaweza kuwa uko wazi katika maisha yetu ni mlango wa mambo ya kifamilia, mambo ya kifamilia, inheritance, mambo ambayo ni ya giza, lakini by virtue ya kwamba wewe uko katika hiyo line ya kifamilia yanaweza kukuandama. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikaribishwa na ikapata nafasi na sasa inakaa ama ilikaa katika boma yenu. Kwa Kiingereza inaitwa generational sins na curses. Zinaweza kuandama, na zinakuandama kwa njia gani? Mapepo yakiwa hayana makao huwa yanasaka makao, kama vile wachezaji mpira wanatafuta bao. Bao wachezaji wote walio uwanjani, hata kama ni wale wako kule nyuma, madifenda huwa wanatafuta nafasi ya kufunga bao. Kila mmoja aliye katika uwanja huwa anatafuta aingize bao, hata kama yeye anacheza position gani. Unasikia hata nimeshaona magolikipa wakitoka waende kupiga penalty, ama wanajaribu kabisa kwenda kufunga bao. Na ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa kiroho, mapepo yanatafuta kwa mbinu zote, ni wapi ambapo wanaweza kupata boma, ni wapi ambapo wanaweza kupata mahali pa kukaa. Na kwa sababu ya hiyo wanachunguza familia, wanachunguza familia mahali ambapo walipata nafasi, hata kama ni 100 years ago, hata kama ni 200 years ago, hata kama ni 300 years ago, wako na historia ya kwamba babu wa babu yako alikuwa ni mlevi, na kwa sababu alikuwa ni mlevi, alikuja babu yako naye akawa ni mlevi. Kwa nini mjukuu wake naye hawezi kuwa mlevi? Sasa hizo hawanaangalia namna hiyo. It is a weak point in the family, it is a door in the family. Na kwa sababu ya hiyo wanatafuta kabisa, wanachunguza through their books, wanasema tunaona hapa kulikuwa hii familia ilikuwa na watu ambao walikuwa wanaishi maisha fulani, sasa inaendelea inakuwa inashika kila mmoja ambaye ako katika familia hiyo. Na sana sana zile milango ambazo wanapata ni milango ya watu wa kutumia madawa, kama wazazi wako, kama mababu zako, kama familia yako. Kuna watu walikuwa ni wanatumia madawa ya kulevya, ama walikuwa ni walevi, ama ni watu ambao wameshaanguka kwa mitego ya kujiua. Na babu yako alijiua, babu wa babu alikunywa sumu akakufa, ama akajiweka kitanzi na kamba akafa. Na unakuta ni kitu ambacho sasa wanakuja waendeleze kile ambacho walipata ushindi wakati mmoja katika familia. Na hizo ndio vitu ambazo wanachunguza sana, mambo ya suicide na mambo ya depression. Unaweza kukuta depression inapambana na familia. Wengine wale walio kando hawashiki, lakini kwenu depression inakaa huko, watu huko kwenu hawaolewi. Na haikuanza na wewe, haikuanza na wale ambao wako hapo, ilianza kitambo. Ukipata historia ya aunti zako vile waliishi bila kuolewa na nyanya zako bila kuolewa, miaka hiyo wanaume walikuwa ni wengi. Najua kuna wakati wanaume walikuwa ni wengi kuliko wadada. Wakati huo bado hawakuoa, wakati huo kuolewa, wakati ule ambao watu walikuwa wanaweza kuwa wake watano, bado hawakuolewa katika hali hiyo. Hiyo sasa wanatafuta hiyo, wanapata it's a weak point, ni mlango ambao ulikuwa established, ni njia ambao ilikuwa established na ikaanza sasa kutumika, ikawa ni channel. Kwa hivyo wanatafuta hiyo, na wakipata weak point aidha kwa maisha yako, kwa dada yako, kwa ndugu yako, Wanakuja wanatafuta njia ya kupenya na wanaingia ndani na wanaanza kutawala. Hiyo ndio milango ambao wanaangalia. Ile milango mingine ni milango ya kuhusika tena na mambo ya uchawi. Naweza kukuta hiyo familia, kuna jina tunatumia ya Kiswahili, tunasema hao watu ni watu ambao ni watu washirikina, wanaitwa washirikina. Unakuta familia nzima ni washirikina. Babu zako walikuwa wanategemea sana mambo ya uchawi, na baba yako akaja akawa anategemea mambo ya uchawi. Hiyo ni milango ya kifamilia ambayo iko specific kwa familia yenu, na wanachunguza sana, wakipata nafasi wanapenya, wanaingia. Mambo mengine huwa ni mambo ya kimwili, mambo ya kimwili. Ati mzee babu yako alikuwa na wake sijui wangapi, baba yako akawa pia taki kuona wanawake wamevaa skati, mzee akaja ama mama akaja kuishi maisha fulani, na mambo ambao ni ya yani ni kifamilia, familia ya vita, abuse na kila yani unakuta ni kitu ambacho kinatembea kwenu, umaskini unatembea kwenu, shida zinatembea kwenu. These are generational curses, vitu ambavyo ni vya giza, vitu ambavyo havinatumiwa na adui kupata nafasi na kuingia. Kitu ambacho tunaweza kujisaidia sisi ambao tumeokoka, tuko na macho ya kuona, Roho Mtakatifu anatusaidia ni kuangalia hasa familia yetu ni nini inasumbua. Baba yangu aliishi maisha gani? Babu yangu aliishi namna gani? Mama yangu aliishi maisha namna gani? Ndugu zangu wameishi kwa maisha ya namna gani? Na ukijua jambo la kwanza kufanya ili kuvunja hiyo nira na kuvunja hiyo laana katika ulimwengu wa kiroho ni kutubu kwa niaba yao. Unatubu kwa niaba yao, unatubu kwa niaba ya hao wazazi wako ama mababu zako, hata kama ni nani, wale ambao walifungua hiyo mlango na ukaendelea ukiwa wazi katika familia zenu tofauti tofauti, unatubu kwa hiyo, unaikataa, unatubu. Na ya pili unaikataa katika maisha yako, unaikataa katika kizazi chako, unajifortify, unajua, unajifunika na damu ya Yesu, nafunika familia yako na damu ya Yesu. Unaomba hiyo nira ivunjike kabisa, na wala haisiwahi pata nafasi katika familia yako. Na hatua ya tatu, wewe mwenyewe unajiamulia katika maisha yako, unajiamulia ya kwamba hii pepo haitowahi pata nafasi katika maisha yetu. Unajua mambo mengine tunaombea yanataka pia yafunganishwe, yasokotwe na maamuzi yako wewe mwenyewe ujiamulie na umwambie Bwana, Bwana, kama vile uishiavyo mimi sitawahi fanya hili, hata ni kuweaji, sitawahi alao hii pepo katika maisha yangu, na wala naomba isiwahi kuwa katika watoto wangu. Hawataoa wake wengi, hawatakuwa walevi, hawatakuwa hii. Wakati ambapo unaona tunaita watoto hapa mbele, wakati ambapo tunakuwa na wakati wa kudedicate watoto, tunawatamkia mambo ya kuvunja hizi generational curses ambazo zinaweza kufuata. Tunawatamkia ya kwamba watoto wetu hawatawahi kuwa walevi, au watoto wetu hawatakuwa kuwa washirikina, au watoto wetu hawatakuwa wavutaji, hawatakuwa. Tunawakatanisha na maroho zile ambazo zinaweza kuwa zinaandama familia. Hapa familia zetu hapa tunajua kuna washirikina wengi, tunajua watoto wametoka kwa familia za washirikina, zimetoka kwa watoto kwa familia za walevi, zimetoka katika familia ambazo ziko disadvantage kwa sababu kuna milango bado iko wazi. Kwa hivyo unajikataa wewe mwenyewe, unasema Bwana anisaidie. Na ukijua mwenzako pengine umeolewa na unajua mwenzako kwao kuna shida, kuna shida fulani, shida fulani, Kuna shida huko inatawala, unatubu na unaanza kumwombea isiwahi mpata. We have the power to break the chain. Sawa sawa, tuko na hizo nguvu za kuvunja, lakini mpaka uelewe. Ndio maandiko yanasema tutajua ukweli na ukweli utatuweka huru. Ukielewa tu kweli kuna hiyo shida, kuna shida mahali ambayo inawaandama, pigana nayo. Tubu, jambo la kwanza tumesoma, tumesema tubu, anza kuivunja hiyo nira, uikatae, kisha ujiamulie wewe mwenyewe. Hata kama kuna wengine wamepatikana, useme from where I stand now, this is never, will never happen. Kwa sababu gani? Unavunja hiyo chain ya generational and inherited curses na mambo ya giza. Amen. Kwa hivyo hiyo ni mambo yanatendeka and they are beyond your control, kwa sababu ni mambo ambayo yametoka huko mbele, lakini ukiyajua pia you can do something about it. Si sawa sawa? Ni mambo ambayo unaweza kuombea na Bwana akakupatia ushindi. Anasema kwa Yakobo hakuna laana. Haleluya. Jambo la hiyo ni jambo la tatu, nataka nizungumze mambo machache leo. Jambo la nne ni kutokusamehe. Kutokusamehe ni mlango mkubwa sana ambao shetani anatumia, na in fact ni naweza kusema ni kama ndiye mlango mkubwa ambao unanasa watu ambao wako katika nyumba ya Mungu. Sisi ambao tunaitwa kwa jina la Mungu tuna weaknesses fulani ambazo zinakuwa na kakiburi mahali na roho ya kutokusamehe ndani yetu, na kila wakati ambapo tunapokosa kusamehe wenzetu tunakuwa tumefungua mlango wa giza, mlango wa shetani kuweza kutufahamia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo alisema katika Marko 11:25, alisema hivi, alisema nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. Hii sasa shetani anatumia hii mstari, hii ndio mstari unampatia nguvu sana, ya kwamba kweli sisi ambao ni watoto wa Mungu, sisi ambao tunaitwa kwa jina la Mungu, tukikosa kusamehe, anajua ya kwamba hatutosamehewa, na kama hatutasamehewa dhambi zetu tunakuwa mbali na Mungu, na tukiwa mbali na Mungu hatuna ile ukuta ambao unastahili kuwa unatuzunguka wa ulinzi, na hiyo ndiyo mahali ambapo anapata nafasi, kwa sababu ukuta ambao haujajengeka ukakamilika uko na mianya, anapenya na anaingia katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuto kusamehe, kuto kusamehe, kuto kusamehe. Shetani anatumia hiyo. Baba yetu aliye mbinguni watu wasamehe kama mtasameana nyinyi kwa nyinyi. Na ni weakness ambayo tuko nao. Naweza kukuta ndugu anakumbuka kitu ya kando kale ya kitambo kabisa, anaikumbuka na inamsumbua, na kila wakati akiona huyo ndugu anaepa. Kwa sababu gani? Hajawahi msamehe. Na kwa sababu hajawahi msamehe, sasa maroho ya giza yanakuwa na nafasi ya kuomba, atapagawa na mapepo. Mapepo anaweza kumpagaa kwa njia tu ya kutokusamehe. Siri ni kwamba tukajua kwamba we are called children of God kwa sababu tumesamehewa. La pili ni kwamba hatutaweza kubeba makosa na mtu kila wakati katika maisha yetu. Ukikosa kusamehe, hiyo huwa inaleta kitu katika maisha yako ambacho kina create kizuizi, kinaleta kizuizi katika maisha yako na pingamizi katika maisha yako. Inakuwa mambo mengi ya kiroho hayawezi pata nafasi katika maisha yako. Huwezi jawa na Roho Mtakatifu, huwezi tembea na mamlaka na nguvu, hauwezi fanya mambo ya kiungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umegandamika ndani ya moyo wako, na kila kutokusamehe huwa pia kunaleta hasira katika moyo wako, inaleta kukasirika haraka, Unaweza kufanya kitu watu wakashangaa kwa sababu ya ile ambao umekuwa ukibeba, hasira ile ambayo ulikuwa ukibeba ndani ya moyo wako inalipuka kama popcorn, na inaweza kulipuka ukajikuta chambo kidogo tu umeambiwa na mtu umelipuka kabisa na umeleta vita vikali. Hata saa ingine shetani anaweza kukutumia ukaua mtu kwa sababu ya jambo kidogo kabisa. Tumeshasikia watu wameua kwa sababu ya shilingi 100. Na unashangaa shilingi 100, jameni, wale waliona akipigania 100 wauane, si wangetoa tu 100 akampatia ule mtu, lakini sio hiyo 100. Mambo yametoka mbali. Haleluya, mambo yametoka mbali. Wamama wamechoma, anachoma kwa nyumba na mume wake, na kwa sababu ya kitu kidogo, pengine hata hakuleta maji hapo mezani, ni maji tu anaweza kwenda akachukua hapo akakunywa, lakini unakuta mama amepigwa, ameuawa ama amechoma. Kifuata unakuta ni kitu unashangaa imekuwaje? Haikuwa maji, si mambo na maji, ni mambo yametoka mbali. Haleluya! Roho ya kutosamehe huwa inaleta shida sana, na shetani anaitumia. Saa hiyo akipata nafasi anaingia mara moja. Shetani ni opportunist, anaingia, akipata nafasi anaingia, anapata kwa opportunity anaingia, na anaweza kustrike mara moja na akaenda akasababisha maafa, na mtu akaamka. Watu wanaamka, wale watu wanapenda kupigana sana. Saa ingine si wao, ni mambo ya giza, yaani anakuwa na nguvu ambazo ni za ajabu, na akimaliza anasema ai, na imekuwaje? Siku sijui hasira imetoka wapi hiyo mingi namna hiyo. Ni opportunity shetani amepata na ametumia mlango wa kutosamehe, akapenya ndani, kagonga mtu na nyundo, kagonga mtu na chuma, unapiga na ile tayaleva sijui nini, nagonga mtu na jembe, unamaliza. Kwa sababu gani? Imetoka mbali, yaani umebeba hasira ya utotoni na utotoni na utotoni, bado unabeba, hujasamehe. Juzi nimekutana na kijana na mzee kama mimi, mzee mmoja, sisi tulikutania wapi na yeye, tulikuwa na mke wangu ni Mombasa, tulikutana naye Mombasa, nakutana naye nikamwambia huyu anaitwa fulani. Tukiwa shule, tukiwa class 3, class 3, class 10, class 2, ndio alinikata hapa na panga, nikamwonyesha hii alama iko hapa, na kweli ni yeye alinikata tukifanya hard work, kwani hard work. Sijasahau, japokuwa sasa sipendi kama haikuwa ni kutokusamehe, si, lakini ni kitu ninakumbuka, nikimwona ninakumbuka na ninamwambia wewe utachinja mbuzi wewe. Tunacheka cheka tunamalizia hapo. Haleluya. Lakini watu hubeba mahasira namna hiyo, anabeba kabisa miaka na miaka anabeba, na siku moja anakwambia wewe, nilianza kukuona tangu kitambo, nilianza kukuona kila, we shall see, we shall see. Na ni kitu kidogo, kitu kidogo, kwa sababu umebebana nayo miaka na miaka. Wazazi wameteswa na watoto, wakateswa na watoto. Watoto wakati wamepata uwezo wakaingia mjini, wanasahau mama, wanasahau baba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajasamehe. Wanasema wewe ulinifanya hiki na ukanifanya hiki na ukanifanya hiki, sasa wewe kaa mbali, kaa mbali, kwa sababu hawajasamehe. Na kwa sababu ya hiyo wanajifungia mambo mengi na baraka nyingi juu ya maisha yao. Kutosamehe ni mlango ambao shetani anatumia sana. Mlango wa tano unaitwa trauma. Trauma ama kwa Kiswahili naona unaitwa kiwewe. Kiwewe hiyo ni jina zito kidogo, lakini ni trauma, yaani kitu kimetendeka katika maisha yako ambacho ni cha kutisha, yaani umekuwa shaken, umekuwa shaken na kitu, umekuwa shaken, yaani kitu kimetendeka hivyo, unaweza sikia ripoti ukaanguka chini, ripoti tu peke yake, hujapigwa na mtu, kuna kitu physical kimefanyika, yaani umepata tu ripoti mbaya mpaka mara moja unaanguka chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile ripoti ambao umepata. Lakini kinaweza tendeka pia katika maisha yako, pengine ajali, kama ajali zile ajali mbaya inakugeuza maisha yako kabisa, si physically peke yake, but in the spirit unageuza kabisa, unakuwa mtu ambaye Saa ingine uko na fear. Kuna watu hawapandi gari kwa sababu siku moja walikuwa involved katika accident. Kuna watu hawaendeshi gari na wako na malicense zao, lakini wanakumbuka ile ajali ambao walifanya, they are all shaken. Hiyo imeleta shaking katika maisha yao na wanakuwa hawawezi kuthubutu kushika steering. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo kama hayo. Ama watu wanapoteza, umepoteza mpendwa, mtu wa karibu, unaishi maisha ya fear. Hata yule ambao amebaki unaona kama ataenda. Kuna wazazi huwa walali usiku, wanaamka kwa sababu ya fear. Hiyo trauma inaleta fear. Wanaenda wanachunguza nyumba, wanaweza kuzunguka nje na ndani, wanazunguka, wanaangalia dirisha kama zimefungwa, wanaangalia milango kama zimefungwa, wanaangalia. Wengine hawawezi kuishi mahali ambapo ni huko vijijini. Kwa sababu gani? Kwa sababu pengine walifahamiwa, wanataka waishi in a community, wako na fear, wako na fear kwa sababu ya hiyo shaking ambao walipata, hiyo hali ambao walipata iliwaacha mahali ambapo sasa adui naye kwa sababu ni opportunist, huwa anakuja analeta influence zaidi, anakutia nguvu ambazo, anakutia fear ambazo si za kawaida, si za kawaida. Unaona tu kitu ni normal, lakini kwake si normal. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya fear, ya fear ambao imeingia. Mambo ambayo yanatisha sana na shetani anatumia ni na ile hali yako baada ya kupoteza, pengine umepoteza kazi, watu wanapoteza kazi, wanakuwa shaken so much, wanakuwa hawawezi kuendelea na maisha, wengine hata wana commit suicide. Saa ingine wakati ambapo wapendwa wameachana, umeachana na mke wako, umeachana na mume wako kwa njia ambayo ni ya utetanishi, inakuacha mahali pabaya sana. Hata marafiki, urafiki unaweza kuvunjika ukakuacha deep in a mess spiritually. Na hiyo shetani anatumia sana, huwa kazi yake anaingia tu influence. Pengine saa ingine inakuwa ni ugonjwa fulani umefahamia maisha yako, umefahamia nyumba yenu, na inakuacha mahali ambapo all the time wewe unakuwa highly shaken, unauliza nitafanya nini, nitafanya nini? Siri ni kwamba mambo yatatendeka katika maisha yetu, hayatakosa kutendeka, lakini our reaction hapo baadaye ndio ina determine kama tutampatia shetani nafasi aweze kutawala maisha yetu. Kitu ya kwanza, wakati ambapo mambo yamekuja, kumbuka ya kwamba Mungu hajakuacha. Mungu bado ako na wewe na ako na suluhisho. Mtazame yeye aliyekufa msalabani kwa ajili yako, tegemee yeye, jua tu kwamba ako pamoja na wewe. Imagine mtu kama Abrahamu. Abrahamu kama angekuwa anaishi wakati wetu na ametembelewa na Mungu na amemwambia huyo mtoto, umengojea miaka yote hiyo uende ukamtoe sadaka, angeanguka hapo na akafa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile agizio la Mungu. Lakini mwangalie, yeye alikuwa na imani, anajua ya kwamba Mungu ako na uwezo wa kutoa na ako na uwezo wa kuleta. Alijua ako na uwezo wa kuua na uwezo wa kufufua, ako na uwezo. Na kwa sababu ya hiyo moyo wake hukuwa shaken. Alienda na kuni zake, akaenda na kisu yake, na akaenda na sadaka yenyewe, na wakaenda mpaka wakafika. Si kwamba walirudia njiani, wakafika na muweka kwenye jiwe aweze kutimiza makusudi ya Mungu. Alifanya hiyo na hakuwa shaken, haikumwacha na trauma. Kwa sababu gani? Alijua Mungu ambaye anaweza kupeana na anaweza kuchukua. Na sisi ambao tunaishi, njia moja ya kuepukana na hiyo kiwango cha trauma, kwa sababu mambo yatakuja ni shaken, lakini kulingana na uwezo wa Mungu, kama tutamtegemea na kujua ya kwamba hata kama hali ziko namna gani, tuko na Mungu ambaye anaweza, Mwana ataweza kutusaidia tusifike that stage ambao ni ya kuhuzunisha.
Kuna watu ambao unaenda, mtu ambaye alifiliwa, unakuta na ni ndugu ama dada, after one year bado ana mau, na after one year unakuta wengine wanaweka makumbusho. Unashangaa sasa, kweli kifo ni kitu ya kukumbuka, na wanaweka sherehe, wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi. Unashangaa, unasema hai, hata kama mambo ni ya kukumbuka, siwakumbuke tu yale mazuri. Kwa nini wanaanza kukumbuka watu ambao walienda? Hiyo ni ibada ya giza, hiyo ni kazi ya shetani, hiyo haiambatani na neno la Mungu. Haleluya! Lakini bado wanataka wakumbuke. Wengine wana mourn, unakuta wanakaa tu, naweza kumkuta analia, analia na analia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtu ambaye alipoteza. Haistahili kuwa namna hiyo. Kisoma kitabu cha kwanza cha Wathesalonike kifungo cha 4 inazungumza, inasema tusilie kama watu ambao hawana matumaini. Kisoma hapo kuanzia mstari wa 13, kwa sababu tunajua Yesu Kristo alikufa na akafufuka, hata wale ambao wanaolala nao pia watafufuka. Kwa hivyo kilio chetu kinakuwa na kiwango, na kukiwa na kiwango, kunakuwa shetani hata achilia ile roho ya kuleta trauma, kiwewe katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tutalia kama watu ambao wako na matumaini, na mambo yakitendeka bado tutaishi tukiwa na watu ambao tuko na matumaini. Na ukiona mtu ambaye amekuwa na extended period of mourning, hiyo ni mtu anahitaji deliverance. Ukiona mtu ako na fear, excessive fear kwa sababu ya ajali ama loss fulani alipata, hiyo ni mtu ambaye anahitaji ukombozi. Manake si yeye tena, kipindi cha kumourn kilipita, kipindi cha kufadhaika na kile kilitendeka ilipita, lakini bado shetani anampush afike mahali ya ku give up in life, aseme ya kwamba hata maisha kuna haja gani ya kuishi, alafu anaenda anajirusha kwenye bahari, anajirusha, anakufa. Haleluya, anakufa kwa sababu ya kukosa kuwa na suluhisho. Kuna msichana mmoja tulifanya kazi na yeye, na nilishangaa sana ya kwamba baada ya kuachishwa kazi, kuna wakati kukaa kulikuwa na kuanzishwa kazi sana, kampuni unasikia imeanzisha watu kwa kazi kama 300 ama 200 wameenda nyumbani kwa sababu kazi imepungua, hasa wakati kompyuta zilikuja, watu wengi waliachishwa kazi. Alienda akajirusha pale Nyali, na vile maji huwa ina hata yenyewe ukipita unasikia miguu kama inatingizika kwa sababu unafia. Yeye alienda akajirusha hapo akakufa kwa sababu ya hiyo. Alikuwa amefika mwisho. Yaani hiyo sasa ni pepo, huwa ni pepo anakusukuma na kuambia jirushe tu, jirushe, jirushe hapo. Kwa nini uache utaabike? Jirushe tu kwenye hiyo. Inafika stage hiyo kwa sababu ya trauma katika maisha yako. Umeachilia shetani akite mizizi. Jambo la sita na la mwisho ambalo nataka nizungumzie leo, nisema kuna mambo 13 nitazungumzia. Hii ni ya sita, ni abuse, mambo ya kunyanyaswa ama mambo ya kunyanyasana, mambo ya kunyanyaswa, mambo ya kunyanyasana. Watu wananyanyaswa hasa katika familia. Unakuta partner wako anakunyanyasa, partner wako anakunyanyasa, na hiyo kunyanyaswa huwa anakunyanyasa akiwa na msaidizi ambaye sana sana anakuja, aliona moyo wako ni moyo wa kunyanyasa, na akaja akapata nafasi akaingia kusaidia kazi ya kunyanyasa mume wako, kunyanyasa mke wako. Hiyo hali ambao ni ya kunyanyasa huwa ni mlango wa shetani ambao mapepo yanaingia na anapata nafasi na yanakaa ya kusaidia kazi ya kunyanyasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani kazi yake kubwa ambao anakuwa anafanya ile ambao huwa ni kama karia yake ni kuweka watu katika bondage, control. Yeye huwa anatafuta acontrol maisha yako. Akikwambia huwa mtu unaua, akikwambia jirushe baharini unajirusha, akikwambia iba unaiba, akikwambia pesa huyu una pesa. Huwa anataka a capture your mind, a capture your mind ukaweze kuwa wewe ni wa kunyanyasa.
Ukiwa wewe ni wa kunyanyasa, ikiwa ndani ya moyo wako unajua ya kwamba unanyanyasa mwenzako, aidha ni mume wako, iwe ni watoto wako, iwe ni mfanyikazi, iwe ni mtu yoyote ambaye ako karibu na wewe, ama unanyanyaswa, ujue tu ya kwamba hiyo ni kazi ya shetani ambayo inahitaji deliverance. Kwa sababu gani? Hali ya kunyanyasa huwa ni kazi ya shetani. Ajabu ni kwamba anayenyanyasa na anayenyanyaswa huwa wanapagawa na mapepo, kwa sababu both ways ni kitu ambacho si cha kiungu. Kwa hivyo ukiwa unanyanyasa mtu, wewe pia uko na mapepo ambao ya kunyanyasa, na yule ambaye unamnyanyasa naye anakuwa na mapepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni nguvu za giza sasa ziko at work. Kwa hivyo physical abuse, kuna physical abuse, kuna spiritual abuse, kuna abuse zinakuja kwa njia nyingi. Saa ingine ni vita, kupigana. Wewe ni mtu wa vita, napiga kila mtu, napiga watoto, napiga mke wako. Hiyo yote ni abuse ambao ni mlango wa shetani ambao unafungua. Kama hakuweko na hiyo ni furaha yako ya kunyanyasa, atapata tu nafasi ataingia. Na ndio unakuja unasikia amepiga tu kidogo na akafa, amepiga tu kidogo na akafa, hujui ni nini imetendeka hapa, amepigwa tu na aka kajiti na amekufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maroho yameteka advantage. Kuna roho ya yule ambaye ananyanyaswa ambayo itamsaidia kukufa mara moja kwa fimbo kidogo, na kuna mkono ambao ni mate ya nyoka, mkono ambao umebebwa na adui. Kifimbo kidogo inaua mtu. Kwa sababu gani? Kuna maroho yako kazini. Siri ni kujua ya kwamba mikono yako si mikono ya vita, ni mikono ya kubariki, mikono ya kubariki. Vita vya mwili si zetu, si zetu. Kunyanyasa mtu, nanyanyasa mtu, naonea mtu ati kwa sababu ya hali, kwa sababu ni weaker sex, ni mke wako, yaani unamnyanyasa, unamtesa mke wako, jamani, unamtesa. Nasahau kwamba Mungu alimuumba kwa mfano wake, alimuumba kwa mfano wake. Mungu anakaa ndani ya huyo ambao unamnyanyasa. Sasa na wewe ukimwomba Mungu kweli atajibu maombi yako. Ni mapepo tu yanakuja yanapita mizizi na atawala kwa sababu ya unyanyasaji. Unyanyasaji wa kila aina ni mlango ulio wazi wa shetani kuweza kupenya na kuingia. Na sana sana hii ni mambo yanatendeka nyumbani na kazini, mahali ambapo watu wanafanya kazi, watu wananyanyasana sana, wanatesana by virtue ya kwamba yule aliye na mamlaka anatesa wale walio chini yake. Shida ni kwamba haelewi ya kwamba kule kunyanyasa wenzake pia anafungua milango ya mapepo katika maisha yake na katika familia. Wazazi wetu wananyanyasa watoto wao, hawaheshimu hata kidogo, hawaoni kama wako na future, wanawatukana, wanawachapa, wanawatesa, hawaoni kama kuna kitu kizuri kitatokea kwa huyo mtoto. Saa ingine na inatokana na vile walizaa wale watoto, ama hawakuzaa wakiwa wanatarajia, ama walizaa kwa njia ya kubakwa, ama kuna kitu kilitendeka na wanakuwa na ile bitterness ambao inakuwa towards the child, ama towards the man in the house, ama towards yule mama aliye pale, nakuwa na hiyo bitterness. Kunakuwa na kunyanyasana, kunyanyasana, kunyanyaswa, kunyanyaswa. Amenyanyaswa na anti yake mpaka ametorokea mjini, amenyanyaswa na baba yake, amenyanyaswa, ameteswa, akateswa, akateswa mpaka akafika mahali akajiua, akajiua, ameteswa mpaka akajiua. Hiyo ni kazi ya shetani. Haleluya! Kazi ya shetani, kazi ya shetani. Hadi tulikuwa vijana, tulikuwa tunapigana vita. Watoto si kwamba hawatatunzwa, hawatarekebishwa, lakini wanarekebishwa kwa hekima. Kwa sababu gani? Unajua kuna danger ambayo inaweza kukupata wewe na inaweza kupata mtoto. Kwa hivyo wanawarekebisha kwa hekima. Wakati tulikuwa vijana huko mtaani huko, tulikuwa sijui kama ni nani, tulikuwa vijana na wao, lakini watakumbuka hao wazee. Vita vyetu havikuwa kama hizi vijana. Tunasikia vijana wamepigana Wameuana. Hapana, tulikuwa tunapigana tukiwa tumepanga kupigana. Nasema tukutane kwa mto, pale kwa mto, vijana wawili na wengine katimu kako hapa. Haleluya. Na tunaenda tunapeana instructions, usinipige hapa, usinipige pua, usinipige mdomo, usinipige matiti, usinipige sijui wapi. Sasa unashangaa, sasa nimebaki na wapi kupigana. Haleluya. Na ukijaribu watu wengine wataingilia. Ukijaribu kumpiga, tumepiga msichana matiti, we kaona cha mtema kuni. Ama pua imeguswa imetoa damu, na zilikuwa mapua siku hizo zinatoa damu haraka sana, kidogo tu ashatoa, anakimbia hata nyumbani, na mzazi anakuja akiwa na kitambaa iko na damu, ukiona. Kwa hivyo vita vyetu vilikuwa vita vya hekima. Wewe utunze mtoto wako kwa njia ya hekima. Mimi husema kurekebisha mtoto sio kumchapa. Kuna njia nyingi, na njia nyingi ziko available. Haleluya. Na njia moja ni kuombea watoto wako when you are in the spirit, unawaita nawekelea mkono. Hivyo nimelea hawa kina Mtiso hawa, sijui kama anakumbuka kama nikiwachapa. Haleluya. Haleluya. Nawekelea kwa mkono hivi nawaombea, saa ingine nawapaka mafuta wakiwa wadogo, vijana vidogo, hata umefanya nini? Haya, si sawa, ripoti inanifikia, naongelesha, nawaombea, nawekelea mkono mafuta, unaachilia. Si lazima ati unachafua mtoto wako na fimbo unachapa mtoto, si lazima. Watakuwa responsible, si kwamba watakuwa, si watakuwa waanze kujiamulia, si ni sawa? Kwa hivyo usicheze na maisha ya mtoto, ni kiumbe cha Mungu. Yesu Kristo alisema hivi, alisema malaika wa Mungu anapeana ripoti kila siku. Kwa hivyo ukigusa mtoto wako hata kwa sababu umemzaa na unaweza kumtesa, jua malaika wake lazima atapeleka ripoti. Atapeleka ripoti ya mama. Na Mungu yeye aheshimu mtu anatina kitendo. Ndio aliwaambia wana wa Israeli, mtu yeyote akikukopa pesa, ukichukua koti lake, kusema akilipa ama asipolipa, jioni hakikisha umemrudishia, kwa sababu akinililia haja kulipa, haja kulipa. Alichukua hiyo kama security, anasema mrudishie, kwa sababu akinililia nitasikia kilio chake, nitasikia. Mungu anaangalia zaidi ya kile ambacho unaona. Kwa hivyo usimnyanyase mtoto wako, wala usiwahi cheza na mume wako, usiwahi chezea mume wako, usiwahi chezea mume wako. Haleluya. Chezea mume wako, unachezea Kristo mbele ya macho ya Mungu. Unachezea Kristo hata kama ni mlevi, hata kama amekuja hapo akiwa mlevi, simchezee, mheshimu na ulevi wake. Si sawa? Usithubutu, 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 kwa sababu utaingia kwenye shida. Na usichezee mke wako. Mke wako ni kiumbe. Huyo mke wangu huyo anajua mimi namuona sana vile nataka nimheshimu vile ninawaheshimu. Namuita dada, wakati namuita dada, najua roho wa Mungu ako ndani yake. Siwezi chezea mtu ambaye roho wa Mungu ako ndani yake. Si sawa? Roho wa Mungu ako ndani yake. Yeye ni mtumishi wa Mungu, kando na kuwa mke wangu. Si sawa? Kwa hivyo huwa na parameters, usinyanyase mtu, heshimu watu. Watu ni baraka za Mungu. Wale watu wametuzingira. Mtoto wako ukimlea vizuri bila kumnyanyasa, siku moja atakuja nyumbani, akuje awe wa baraka, ama kule anaenda aende akiwa wa baraka. Vile unalea mtoto, mambo mengi ambayo tunayaona katika eneo letu na maisha yetu inategemea vile mtu alilelewa. Hizo ndio zinaleta utofauti mkubwa. Ulilelewa kwa njia gani ukafika kiwango hicho umefika? Hiyo ni kazi ya kunyanyasa watoto. Kuwa very careful watoto. Haleluya. Wapende, waheshimu, waombee. Mungu mwenyewe ndiye suluhisho ya watoto wako. Amen. Mwombee mume wako, tunze. Mpende mke wako, mtunze. Mwambie maneno matamu. Mu encourage. Saa ingine tunahitaji ku encourage one another in the family setup. Unajua tu hapo na weak area, lakini sasa ona the positive side na uone kwamba kweli inawezekana. We can never be the same. Mtu ambaye unakuja kukutana naye ukioana, hey, ametoka mbali sana, ametoka mbali.
Sasa kucha kuona kama utaweza kumcontrol au utamcontrol, ataishi vile alielewa. Kuna mambo mahali mtagongana, hiyo mnagongana, wacha ipite, si ni sawa? Hata kwani mmekuwa ni mapacha, mmekuwa mkishikana. Si alizaliwa sehemu ingine huko Changaka, sijui ni wapi, na umekutania sijui wewe unakuwa unatoka huko Western, alafu unataka akae kama wewe, haiwezekani. Si ni sawa? Haiwezekani. Kwa hivyo tuheshimiane, let us bear with one another, tusinyanyasane, kwa sababu tukinyanyasana atapokea maroho na watapokea maroho. Haleluya, haleluya. Hiyo sijui imetoka wapi, lakini ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo. Usinyanyase mwenzako, usithubutu kumnyanyasa mwenzako. Tunza mke wako, tunza mke wako, mvishe vizuri, mlee vizuri. Haleluya. Na hii ndio sababu tunapenda watu wakae na wake zao na waume zao, wanaangaliana, si ni sawa? Ukisikia tunza mke wako, unamwangalia, unafanya kichwa namna hii, si ni sawa? Si ni sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu si jambo la rahisi. Usione kama ni jambo la rahisi mtu kutoka kwao aje akae na wewe. Sio mtunze jamani, babake anampenda, society inampenda, ni mtumishi wa Mungu, roho ya Mungu iko ndani yake. Kwa nini unamnyanyasa? Sio mtunze tu, tunze. Responsibility yako ni kumtunza na kumpenda. Tunza mume wako, pende, penda mume wako, pende kabisa, mpende vizuri. Yaani akiwa nyumbani asikie kwamba yaani anapendwa na amekuja mahali palio sawa. Saa ingine wanawake wanapoteza waume zao kwa sababu ya kuwanyanyasa. Mmenyanyasa mwanaume, hata chakula ni kama unamtupia, anapikiwa sijui na nani, hata hujui kama hata nguo ni anajioshea, ni anajipigia pasi, ni yeye atajitolea viatu, ni yeye atafanya nini, yaani ni kama you are strangers. Alafu ukisikia ameonekana na jirani fulani, unaanza kulalamika, ataenda, ataenda. Mwanaume asipotunzwa anaenda. Wao wanaenda tu polepole na chakula, anaenda chai huko Katebe na kunywa. Kesho utakuta wameenda Athi River, makutana Athi River kimiscellaneously hivyo tu, ati tulikutana tu sikujua hivyo, ashaenda. Si ni sawa? Kwa sababu gani? Amenyanyaswa. Mke ananyanyaswa, anakuwa hata haitwi mke tena. Mtu anatafuta njia ya kumuondosha, yaani amenyanyasana, amefika mwisho. Hiyo ni maroho ya giza. Kama hajaingia ataingia, ataingia. Si ni sawa? Those are the doors. Physical, spiritual abuse na kila kitu inazaa matunda. Hiyo Bwana atusaidie, saidie sana. Kila neno lilio katika maandiko, ukisikia tu Mungu anasema upendane, ina implication nyingi. Usipoifanya hiyo, iko na implication nyingi sana katika maisha yako. Ukiambiwa tu mpende mke wako, mpende mke wako, hey, nyenyekea kwa mume wako, hiyo tu peke yake. Ukikosa kuifanya, hey, adui anaangalia, anasema ati wapi kule kwa ile boma, hey, ananyanyasa mume wake. Haya, hapo ndio kuna makao yetu. Makao yanakuja yale ya kunyanyasa, yale ya kuua, yale ya kudanganya, yale ya usherati, yote yanakuja alejo na kaa ndani yako. Si ni sawa? Inakuanga hivi. Sisi wenyewe ndio tunafungua milango kwa sababu we are already fortified. Shetani wakati alienda kwa kisoma Ayubu kifungu cha kwanza, alienda akasema, huyo wako hivyo kwa sababu tu umejenga ukuta unamzunguka. Sisi tumejengewa ukuta unatuzunguka. Mungu amefanya ile yake, ameshafanya ile yake, lakini wewe mwenyewe ukiamua kupasua pasua ile ukuta na kuacha milango iliyo wazi, sasa adui atakuja tu na ako na legal rights, ako na hiyo uwezo wa kuja kwa mlango ulio wazi, anakuja, unaingia. Si ni sawa? Kwa hivyo uwe careful, uwe careful sana sana, physical abuse, kunyanyasana, uwe very careful. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatokea sana Na tunaona kwamba tunajipiga kifua. Hiyo ni kazi. Ukijaribu tu kutaka kucontrol mwenzako, ujue sasa hiyo ni roho tu ya shetani. Ndio anadili na mambo ya control, anataka kucontrol watu. Hiyo tu, hiyo ni pepo inatawala. Niruhusu katika maisha yako. Kiwewe, roho ya kiwewe, usikubali roho ya kiwewe ya trauma, grief, lakini iwe na mipaka. Usamehe wale ambao wanaokukosea, usibebe mizigo ambao haustahili, na pia ukiwa uta spot a generational curse ama kitu ambacho ni cha giza cha kifamilia, omba Mungu awasamehe wale walifungua hiyo milango. Omba Mungu na akufunike, akufortify na familia yako, ujikatanishe na hiyo. Tumeomba na mke wangu, kuna mambo mengi tumeongea ya kifamilia, tunafunga na tunaomba, tuna fortify watoto wetu, tunaomba, tuna fortify maisha yetu. Kwa sababu gani? Kuna jambo lilitendeka kwa wao, kuna jambo imetendeka huko kwa familia yangu, kuna vitu ambazo zinaweza kuwa ni wepesi wa kurukia watoto wetu. Omba, wewe ni mzazi, take responsibility, katakata hizo. Haleluya. Katakata. Ulisikia babu yako alikuwa mshirikina ama nyanya yako alikuwa mchawi, na unalala usiku haujaomba. Omba kwanza, omba. Usiseme kwamba alikuwa anawekelewa. Hiyo haiko hiyo. Umesikia ni mchawi, ni mchawi. Haisemi likilisemwalo liko, kama aliko laja, kama aliko laja. Alisemi bure. Umesikia hivyo, fortify yourself mara moja. Cover your children, funika, vunja vunja hizo maroho, yafungie kule nje. Omba kama militant, be militant. Vile tunaomba hapa kanisani, vunja vunja kabisa hata hizo maroho, na Mungu atakusaidia. Na wewe mwenyewe pia urudi mambo ya jambo la tatu, kujiamulie pia utawairuhusu katika maisha yako, utawairuhusu kwa nyumba yako. Amen. Kwa hivyo wacha tufike hapo, nataka tuinamishe vichwa vyetu.